Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Anyways, kwanza kabisa swali lako kama ulivyosema mwenyewe kwamba umetoka kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, Hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema kusamehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yoyote ambaye alinikosea, nisingependa ku mention majina, lakini kwa yoyote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afa akupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua, hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila alohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi lakini sasa hivi.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hiyo tattoo haikuwa na maana?
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake halisi.
Mdahalo tunabishana sasa.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu. Lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu ubalozi.
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. Seek ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Ghana. Seek ni platform ya dunia nzima, na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu, kuambia kwamba kuna platform inaitwa Seek, so tujiunge so we can sell our music na kutengeneza riziki. Ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana la worth ya wasanii. Tunataka kujua like mtu sasa akitaka kuingia partnership na Harmonize, how do you consider it na mnamuuzaje msanii wenu kama brand, kama mtu mkubwa Tanzania? How do you sell your client?
Konde Music Worldwide kama zilivyo kampuni zingine huwa tuna Malengo yetu ya kibiashara ambayo pia tumejiwekea. Kwa hiyo the way pia tuna position brand zetu sokoni huwa tuna vigezo vyetu na namna pia tuna engage brands ama kampuni tofauti tofauti kufanya kazi na Konde Music Worldwide, huwa kuna vigezo ambavyo tunazingatia kulingana na aina ya product ambazo tunazo. Of course tuna wasanii watano almost na zaidi, tuna wasanii saba sasa hivi. Zile ni product ambazo tunazo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya partnership na sisi kwenye chochote katika hizi product ambazo tunazo, tunaangalia sisi tunataka kuachieve nini possibly maybe kwa Harmonize, kwa Ibra, kwa Anjella. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoingia makubaliano ya kibiashara na kampuni.
Na kwa sasa
Hiyo baada ya miaka kadhaa inayokuja mbele yetu. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndo shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang, na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa natakiwa ujue yule ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC natakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC nitakuwa nakosea. Nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Okay.
Akifika pale wewe mfuate bwana, kikao kilikuwaje? Afu atakapokunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako bosi.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema 1 2 3 4 5 6 7. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, haongei vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
this goes to Seek Management. We would love to know what's the real meaning of Seek and what does it stand for?
So it's seeking the world, but instead of spelling it as SEEK, we went for CEEK. So we want to explore the world, we want to explore Africa, we want to go as far as we can. So that's the aim.
Where did you get this name?
So our CEO came up, she was a space engineer. So she's into kind of, you know, that, and her aim was to seek, like I said, you know, SEEK, but instead of, you know, spelling the SEEK, she went for the CEK to be unique. So it's almost to explore further. So that's how I
And where is the main branch of Seek?
So the main branch of Seek is in the US. Yes.
Till right now, how many artists do you have? The main artists, like you are saying these are artists of Seek. How many are they?
So like Harmonize said, it's a partnership. So we've partnered with so many artists. There's so if you go on the website, there's so many names that we've worked with, and you know, we're very excited to work with Harmonize in the coming years and months.
Do you having like, is it only music or you can put even the movies? We see other social networks that are having movies too.
So we focus on entertainment. Like with Harmonize, we've got the concerts and documentaries coming. So we focus on entertainment, whether it's music or movies. But for now, we're focused